Mnalolipitia mnajifunza. Kitu ambacho sio chema tumejifunza safari hii ni ubaya wa utovu wa nidhamu katika taasisi. Na kwa sababu ya utovu wa nidhamu kuna kutofautiana mawazo, sio utovu wa nidhamu. Kuja kuanza kusema Feti ni fulani, kitu ambacho si kweli na hakina ushahidi, that is not fair. Hatuna sababu ya kufanyana character assassination, kukanyagana, kutukanana, kudhalilisha chama, kusambaza taarifa za uongo. Kwa hiyo wako watu wengi katika mchakato huu tumegundua wana tabia za ziada ambazo huko nyuma hatukuzijua.
Akiwemo Tundu Lissu?
Ah, kaka, sasa huko unakonipeleka wewe.
Yes or no, mwenyekiti? Akiwemo Tundu Lissu?
Hapo sikujibu.
Eh?
Wewe mwenyewe una akili timamu, unaweza ukajua kila mmoja na no, I don't want to be judgmental.
Ah, no, sijui mwenyekiti, ndio maana nauliza.
Sitaki kuhukumu. Yawezekana unapomwona mwenzako amekosea, mwenzako anaona ni busara. Kwa hiyo hebu usijisukume huko kwenye hiyo kona kwamba akiwemo fulani. Mamlaka za chama zinazohusika zitayaangalia kwa wakati utakapofika. Mimi mamlaka yangu kwa mujibu wa katiba ambayo limeapa kuilinda yanaishia tarehe 21. Kama nitaruka mbele huko tena kutakuwa ni majaliwa na nitakuwa na kamati kuu mpya. Maamuzi afanye mwenyekiti peke yake. Obviously kamati kuu itakapokuja kukutana baada tarehe 23, tunamaliza 21, 22 tuna baraza kuu la watu 500 ambalo linamthibitisha katibu mkuu na manaibu wake. Siku inayofuata ni kamati kuu mpya inakaa kwa mara ya kwanza. Sasa ile itafanya tathmini ya mchakato wote wa uchaguzi, hatua gani za kuchukua, namna gani ya kwenda mbele, ni lini chama kitakwenda kwenye retreat pengine, na uongozi utakaoingia wakati huo sijui atakuwa ni nani ndo atakaoamua hatima ya chama chetu. Lakini niseme nidhamu ni jambo la muhimu, sio tu kwenye chama, hata kwenye familia zetu, hata kwenye mahusiano yetu binafsi. Nidhamu ni jambo la msingi. Kwa hiyo hili nalisisitiza na wala sio siri. Kuna watu wamevuka mipaka, kuna wengine wanakosa nidhamu tu, ile pressure za kiuchaguzi, lakini kuna wengine wanavuka mipaka, wanaumiza familia, wanaumiza watoto, wanaumiza taasisi. Ile haipendezi na sio utamaduni wa Chadema.
Mheshimiwa, kwa wananchi wa kawaida, maana tumezungumza kuhusiana na kile ambacho utakifanyia chama kwa miaka 5 kama ukipata hiyo nafasi. Umezungumzia ishu ya Chadema kidijitali, umezungumzia ishu ya kuendelea kusimika mizizi ya chama katika ngazi za chini kabisa. Na kwa mwananchi wa kawaida nilikuwa nataka kufahamu wewe kama mwenyekiti ukipata nafasi kwa mara nyingine, ni faida gani ambayo wanaipata kwao ama wananufaika vipi?
Niseme jambo moja na ningetamani tu twende huko, kwamba chama cha siasa kina malengo. Tukiachana na siasa za Chadema na uchaguzi, mwenyekiti, makamu, sijui baraza la kina mama, kuna Chadema kuingia katika serikali, kuna Chadema kuingia katika vyombo vya uwakilishi. Tuna carry what national agenda. Sisi katika chama yako mambo 10 ambayo mimi kama mwenyekiti kwa maono yangu nitayauza kwa wenzangu, tuyakubali, tuyafanye ni part of the party's program. Yako mambo 10 ambayo tunaweza tukayasimamia katika hoja, katika sera, katika misukumo yatakayosaidia nchi. Maana mwisho wa siku chama cha siasa lazima kiweze kusaidia nchi. Kama kuwepo kwa chama cha siasa ni kupiga tu debe, to me doesn't make any sense. At the end of the day, wala sio wewe utafanya nini ndani ya Chadema, ni Chadema itafanya nini ndani ya nchi, ili aliye mwana Chadema, asiye mwana Chadema, wote waone faida ya kuwa ndani ya Chadema. Sasa kuna vitu vinavyoitwa sekta muhimu katika nchi ambazo zinajenga msingi wa uchumi wa taifa. Yeah? Zile sekta muhimu ambazo zinajenga msingi wa taifa. Sasa tunafanya nini? Sisi tunatambua sekta muhimu katika uchumi wa taifa ni kilimo, ni viwanda. Hizi ni vitu ambavyo ni backbone katika uchumi wa nchi, ni utalii. Maana utalii unaingiza pato kubwa sana la fedha za kigeni. Kuna swala la madini, mining and natural resources. Sasa hizo ndio sekta kuu za taifa: mining, tourism, agriculture, manufacturing. Hapo tuna yani industrialization. Hizo ni sekta ambazo ni lazima ziweze kwa policy zetu. Yako mambo kadhaa ambayo tunajua tutayafanya na tutayasukuma Kisera ili aweze hatimaye kusikia kauli ya Chadema na sauti ya Chadema katika kukuza uchumi wa taifa. Kwa mfano kwenye uchumi, mambo ya uchumi wa kilimo, swala la modernization ya farming, ikiwemo kilimo cha umwagiliaji maji na kunyanyua agricultural technology. Bado tuna kilimo cha kizamani sana, na kilimo kina keri maisha ya asilimia zaidi ya 65 ya Tanzania. Ni lazima tuwekeze kabisa, na serikali kwa mkakati wa makusudi kabisa iwekeze katika kilimo, iwekeze katika viwanda, kutengeneza viwanda ambavyo vitaweza kunyanyua bei ya products zetu ambazo zinazalishwa nchini. Hiyo ni mojawapo ya policy issues ambazo tunafikiri tunapaswa kuzisukuma sana. Tukiacha sehemu hiyo ya hayo maeneo ambayo yananyanyua na kusimamia nguzo za uchumi wa nchi yetu, kuna uwekezaji katika miundo mbinu.
Ndio.
Awamu zilizopita na serikali zilizopita, kila mmoja imefanya kwa kiasi chake, kwa nafasi yake. Kazi imefanyika, tuwezi kusema ni zero, kuna kazi imefanyika. Lakini sisi vile vile kama chama tunatambua kwamba lazima kabisa kunyanyua, kuboresha barabara, reli, bandari, airports na facility nyingine zitakazowezesha biashara na movement ya watu na huduma,
Shughuli za kiuchumi na kijamii maana.
shughuli za kiuchumi na kijamii. Haya ni mambo ya msingi sana ya kwenda. Tatu, katika masuala ya kijamii ambayo yanagusa hoja aliyoniuliza Kija, sio Kija, ameniuliza Fati, kuhusu watu na wasaidieje. Kwetu kama chama tunatambua vizuri sana bila hofu hata moja kwamba elimu ni eneo muhimu sana katika kukuza taifa kwa wakati uliopo na wakati ujao. Kwa hiyo fakta ya elimu kama eneo ambalo tunafikiri linahitaji msukumo, ni lazima lipewe kipaumbele. Na tumesema mara nyingi sisi katika sera zetu za Chadema na bado tunazisisitiza, mojawapo ya maeneo ambayo tunayakosea sana ni kwamba tunatengeneza mifumo ya elimu kwa kuangalia ndani. Hatuangalii kutengeneza mifumo ya elimu kuweza kushindana katika soko la dunia. Ni lazima elimu yetu iwatayarishe watoto wetu, vijana wetu waweze kushindana katika soko la kimataifa la ajira. Kumekuwa kuna hisia za kutaka sana kujenga Kiswahili. Ni lugha yetu ya taifa, ni jambo jema. Lakini pamoja na kujenga Kiswahili ambayo ni lugha yetu ya taifa, lazima kama nchi tuweke priority katika kujenga lugha za kimataifa zitakazowafanya vijana wetu wenye akili nyingi tu kuweza kushindana South Africa, kushindana Marekani, kushindana Russia, kushindana Japani, kushindana Dubai na maeneo kama hayo. Hiyo itaongeza nguvu ya diaspora yetu. Tuna tatizo kubwa la Kiingereza katika taifa hili. Hatuwezi kupata hasara yoyote kuamua kufundisha Kiingereza, sio tu kwa shule za wale wachache wenye uwezo wa kifedha. Kiingereza kifundishwe kwenye shule zetu zote kuanzia kindergarten. Watoto wafundishwe waweze kuwa competitive katika global labor market. Hii ni mojawapo ya sera muhimu sana Chadema tunataka kuisukuma. Na ukiangalia wenzetu wa Kenya wamefanya hivyo, watoto wao wanajifunza Kiingereza kuanzia hatua ya kwanza kabisa. Sio kwa sababu wanadharau Kiswahili ama lugha zao za asili, ni kwa sababu wanaandaa jamii ya vijana wa Kenya kushindana katika soko la ajira la kimataifa. Na hilo soko la ajira la kimataifa si lazima kwa maana ya kwenda kufanya kazi South Africa. Ni kwamba hata ukiajiriwa na kampuni ya kigeni hapa Tanzania ukaweza kuwa competitive na ukawa una command lugha za kimataifa, unapata ajira kiurahisi zaidi, unakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi.
Unakuwa kwenye nafasi nzuri kiushindani.
Sasa kwa masuala ya biashara, kuboresha biashara za ndani ya nchi na za jamii katika regional trade, biashara na Congo, biashara na Malawi, biashara, yani sisi tuna geographical advantage, tuna nafuu kubwa ya kijiografia ambayo inatupa soko pana sana katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya maeneo yote ni maeneo ambayo sisi katika sera zetu za Chadema za msingi kabisa lazima tuyasimamie. Jingine labda niamalize kwa haraka haraka, swala la kutengeneza mifumo mizuri ya utawala na serikali ambayo itasimamia katika taifa mambo ambayo tunajua yanarudisha nyuma maendeleo ya taifa kama rushwa, Mambo ya umangimeza, mambo ya bureaucracy, yani mambo yani kwamba kuna vizingiti vingi, barriers to trade.
Ndio.
Kuna barriers, yani kuna vizingiti vingi vya kuruhusu watu uhuru wao kuweza kuunleash their potential. Hayo ni mambo ambayo tunafikiri healthcare system, mifumo ya afya tumejenga, serikali imejenga sana majengo, lakini pamoja na kazi yote inayofanyika bado tuna kazi kubwa sana ya kupeleka nguvu zaidi katika sekta ya afya, kwa sababu wananchi wetu wengi wanaguswa na maeneo kama hayo. Masuala ya ajira, youth unemployment and youth empowerment, ajira kwa vijana. Na huwezi kuzungumzia ajira ya vijana katika dunia leo bila kuangalia mna policy gani kuhusu ICT. Digital economy yetu tunaisemaje? Kwa sababu ndio inaajiri vijana. Services katika taifa ambazo zinaajiri vijana walio wengi. Ninyi wote bado mko katika kategori ya vijana. Sasa mna wadogo zenu ambazo ni generation nyingine inayokuja. Hawa wote, nchi hii inazalisha vijana zaidi ya 1000 kila mwaka wanaotoka kwenye vyuo na mashule. Tunawawekea mazingira gani ambayo yanawahakikishia wao aidha ajira binafsi ama mazingira yanayowezesha kupata ajira kwa kupanua uchumi? Na bila kupanua production tutadanganyana
Kabisa. Na population manake pia inazidi kuongezeka.
Kila mwaka.
Na mimi.